Niko hapa na Emmanuel Mwayombo kuzungumza yale ya kimichezo. Bila shaka mtazamaji wetu umeenjoy kutuona mchana huu, na sisi tuna enjoy kuona wewe unatufuatilia na kuchagua kuwa familia yako Bwigane TV, na kukumbusha tu usisahau kuandika ujumbe wako mfupi kupitia ukurasa wetu hapo wa YouTube ili tuweze kwenda sambamba na wewe mtazamaji wetu. Karibu sana, endelea kusalia hapo hapo, na mimi ni Cosma Constantino, CEO presenter wa michezo. Nimkaribishe hapa Bwana Emmanuel Mwayombo.
Upo?
Nipo, I miss you.
Ah, mimi sijakumisi wala nini. Wala sikujui.
Unanikataa?
Mimi nawakataa wote, hata Urugu simjui.
Hivi siku hizi unammisigi nani?
Hapa ndani.
Maana nikikwambia nimekumisi unanikataa.
Ah. Eh?
Na unanikataa.
Ah, mimi siwajui.
Na unajui?
Eh.
Sawa sawa. Bwana, taarifa ambazo zimetufikia mchana huu tumepokea kuhusiana na renki za CAF. Na kubwa zaidi ni mimi hapa, kitu ambacho kimenifurahisha ni kuona vilabu vyetu ambavyo vipo katika renki ya CAF, vilabu vitatu. Tukianza na Simba Sports Club ambao wako nafasi ya 5 ile ile, lakini pia Young Africans ambaye yupo nafasi ya 12 akiwa ameteremka nafasi moja. Pia vile vile Namungo FC nafasi ya 75. Tuanzie hapo.
Azam wapo?
Hajawahi fika hata makundi.
Hawajawahi kufika hata makundi?
Yeah.
Au unajua unapozungumzia mpira wa Afrika basi unabidi Simba umzungumze kama mwalimu wa soka la Afrika.
Ndio.
Kwa nini nazungumza hivi? Simba ndio wana mapinduzi wa mpira wa Afrika. Hapo mwanzo timu za Tanzania zilikuwa zinaamini haiwezekani kufanya vizuri kimataifa, haiwezekani kukompiti kimataifa.
Ndio.
Lakini nakumbuka mwandishi ama nguli wa habari Tanzania anaitwa Salama Jabir.
Ndio.
Alikuwa na kipindi chake kinaitwa Salama na pale East Africa TV.
Ndio.
Alifanya mahojiano na Mo Dewji kipindi hicho. Mo Dewji alisema adhma yake ni kuifanya Simba ikompiti na Zamalek. Alitaja pale Simba ikompiti na Al Ahly. Akaulizwa itawezekana? Akasema kama nitapewa nafasi ya kuichukua Simba inawezekana.
Ndio. Ndio.
Na kweli bwana, baada ya kuichukua Simba ile miaka 2016 17 hapa tumeanza kuyaona matunda.
Ndio.
Simba ikawaaminisha watu kuwa inawezekana. Yes, kutoka kupigwa 5-5 lakini ikafika robo finali kwenye michuano ya CAF Champions League.
Inawezekana. Ndio.
Sasa ule mwendelezo mzuri ambao wameufanya leo hii umesababisha tunaona nakaa top 5 pale. Kwa hiyo Simba ni role model wa timu zote Tanzania, iwe Yanga, iwe sio Azam, iwe Namungo, wote walianza kuamini inawezekana kukompiti Afrika baada ya kuiona Simba imefanikiwa kufanya vizuri kwenye mpira wa Afrika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo haishangazi kuona Simba amekaa kwenye renki hiyo ambayo amekaa wakati huu, kwa sababu ndani ya miaka 6 iliyopita ukianza kumfuatilia hapo, ana draw kama ana robo finali 4 hivi kama za CAF Champions League, ana robo finali moja ya kombe la shirikisho, ana finali ya msimu uliopita ya kombe la shirikisho.
Ndio.
Kivyovyote vile Simba amekusanya pointi nyingi ambazo leo hii zimesababisha unamuona amekaa alipokaa hapo.
Licha ya Simba kuwa anaishia mara 4 mfululizo lobo lobo lobo, kuna kitu alikuwa anakitengeneza.
Yeah, ni sahihi kabisa. Yaani hata wakati huu huwezi ukasema labda Simba amefanikiwa sana, no.
Yeah.
Ila mimi naangalia bajeti. Hebu nikutajie Zamalek Sporting Club, umeona? Yaani angalia bajeti wanaotumia. Wapo top 10 nao, Wydad Casablanca, wanaitwa Wydad Athletic Club.
Ndio. Yes.
Angalia bajeti wanayotumia. RS Berkane aliyemfunga Simba finali kombe la shirikisho, angalia bajeti yao kwenye usajili wanayotumia.
Ndio.
Ukitoka hapo sasa unakuja Mamelodi na Pyramid, kuna wale Al Ahly Sporting Club.
Ndio.
Hao ndio mbali kabisa. Yaani bajeti zao ni kubwa sana. Wakati Simba unakuta hajafikisha hata euro milioni 10.
Hapana.
Lakini anakompiti na timu ambazo zinatumia bajeti kubwa. Yaani ukiangalia kikosi cha Zamalek unaweza kuona labda euro milioni 10. Ukiangalia sijui Usima utakuta labda euro milioni 12.
Ndio.
Simba kuja kuwatafuta sana utakuta labda wana euro milioni 3, 4, 5. Yes, lakini wanakompiti na matimu ambayo wamefanya uwekezaji mkubwa, yanasajili wachezaji wa kiwango cha juu.
Ndio.
Na ndio maana watu wengi wanakuwa wanashangazwa na performance ya Simba Afrika. Kwa sababu wanashangaa hii timu haitumii pesa nyingi, umeona?
Yeah.
Ama haina uwekezaji mkubwa, lakini kwa nini inafanikiwa? Kwa nini inafanya uwekezaji mkubwa? Yaani uwekezaji wa kawaida inaanza kukompiti kwenye michuano ya Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo kuna level ambayo Simba wameitengeneza leo hii inawafanya wanazungumzwa kama moja ya timu ambayo inafanya vema Afrika, japokuwa hawajaingia kuwa giant wa Afrika wakati huu kwa sababu bado hawajachukua kombe.
Ndio.
Lakini mimi naamini Hii trending yao ambayo wanayo wakati huu, wakiendelea hivi, ipo siku Simba watakuja kufanya vema zaidi. Ipo siku Simba tutakuja kumuona kwa huu usajili wake wa kawaida wa kutafuta talent, anaweza kaja kufika finali CAF Champions League.
Ndio.
Nakumbuka finali lolote huwa linatokea, kikubwa ni uzoefu.
Ndio.
Yaani unapoanza kucheza michuano, unapofika robo unajifunza, nimefika mwaka wa kwanza robo, nimeishia hapa, kuna kitu kimeingia kwangu kama nimejifunza.
Ndio.
Nitakukumbusha kitu, Ulaya kule kuna timu kama Man City, kuna timu kama PSG.
Yeah.
Wamefanya uwekezaji kwa zaidi ya miaka 10 ndio wanakuja kuchukua UEFA Champions League. Hata nusu tu walikuwa wafiki.
Hata nusu walikuwa wafiki.
Yaani 16 bora, robo. Wanatolewa kimaajabu ajabu. Lakini walikuwa wanazidi kusoma pale. Wakanajua, kwa kumbe tukipita njia hii, tukifanya hivi, tukifanya hivi tunakosea hapa.
Yeah.
Watu wanatupiga hapa, wanapotea, wanarudi nyuma. Hivyo hivyo, lakini baadaye sasa wamejua kodi, wakajua kumbe kina Liverpool, sijui kina Madrid, kina Manchester United huwa wanacheza hivi, wanapita hivi, wanafanya hivi, mwisho wa siku hao wanafika finali na kuchukua ubingwa.
Ndio.
Sasa hata Simba wenyewe kwa level waliofika wakati huu, maana yake wanatakiwa sasa kuanza kuwaza mbali zaidi, wasiwaze tena robo finali, ila wawaze nusu finali.
Ndio.
Baada ya hapo wanaweza kusema finali ni kitu ambacho kinawezekana kabisa.
Yeah, unajua Mwayombo, nilikuwa natazama nini hapa? Nilikuwa naangalia ambayo iko nafasi ya 4, namuona RS Berkane ambaye amecheza fainali ya kombe la shirikisho na Simba.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo moja kwa moja unapata picha, Simba angefanikiwa kubeba kombe, basi alikuwa anakwenda kumpita RS Berkane.
Yes, yani Simba kama angechukua ubingwa wa kombe la shirikisho angekuwa juu ya RS Berkane hapo.
Ndio. Yeah.
Lakini kwa sababu RS Berkane alichukua ubingwa, mwisho wa siku amekaa juu yake.
Amekaa juu yake.
Yes, lakini haya ni mafanikio kwa Simba ambayo hawataki kubweteka. Ukiona hii trending wanayozungumzwa sana, wakija kushuka hakuna mtu ambaye atakuja kuwazungumza tena.
Ndio.
Na unajua ubaya wa ukishuka, ukienda chini huko, hata ukirudi tena watu hawatakuchukulia kwa jicho lile.
Ndio.
Kitu saizi wengi wanaizungumza Simba kwa sababu gani? Wanaizungumza kwa ukubwa kwa sababu wanaona ni timu ambayo ya kawaida, inafanya bajeti ya kawaida, yani wana bajeti ya kawaida.
Yeah. Ndio.
Kwa nini wanafanya vizuri? Ndio kitu yani watu wengi ndio wanashangaa hapo. Na ndio maana leo hii Watanzania wao hawapendi kuambia ukweli, lakini mimi nawasiliana na watu wengi sana wa nje.
Yeah.
Yaani kwa timu za Tanzania, timu ambayo inajulikana zaidi nje ya Tanzania ni Simba. Yaani nje ya Tanzania unapozungumzia mpira wa Tanzania huko nje, watu wanahitaji Simba. Kwa nini? Kwa sababu ilitangulia kutengeneza brand yake nje huko.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo hao wengine wanakuja. Kwa hiyo hata ni sasa na unapotaja mpira wa Morocco, watu lazima wataizungumza Wydad. Kuna Berkane anafanya vizuri sasa hizi ndani ya miaka hii mitano anafanya vizuri sana.
Ndio. Yeah, anafanya vizuri.
Yes, lakini watu wanamzungumza Wydad kwa nini? Kwa sababu Wydad anaonekana sana, yani alianza kuonekana.
Alishaanza kuonekana muda mrefu.
Yes, na ndio maana mtu leo hii Wydad akirudi Champions League, msimu unapoanza tu pap, si hajafanya vizuri misimu mitatu iliyopita.
Yeah.
Lakini hakuna mtu yoyote atakayewachukulia poa. Kwa sababu gani? Anajua hawa jamaa wanajua jinsi ya kucheza Champions League, ndio kitu ambacho Simba wamekitengeneza. Unaweza ukafanya vibaya sana ndani, lakini kama unajua njia za kucheza mechi za kimataifa lazima ufanikiwe.
Okay. Ndio. Umetangulia kunijibu swali langu hapa lilikuwa linakuja, ni kuwa nataka kuuliza kwamba kitu gani Simba cha kipekee wako nacho ambacho kinawafanya mpaka waingie kwenye top 10. Kwa maana huenda wangeweza kushuka msimu huu, lakini wameendelea kujitetea kwenye nafasi ile ile ambayo nafasi ya 5 kwenye renki za CAF. Pengine kwa kuongezea hapo, kitu gani Simba ambacho wako nacho ambacho pengine huwezi kukipata kwa timu nyingine yoyote? Tukiwekea mfano haswa Young Africans ambaye yuko hapa hapa na anashika nafasi ya 12 na ameshuka nafasi moja.
Unajua Simba wana network. Simba wana watu wengi sana nje.
Okay.
Yes, Simba wana watu wengi sana nje. Mnaiona Simba inafanya vizuri kimataifa, lakini ina yani mtandao wao.
Yani hapo tuweke sawa yani watu nje kivipi?
Unajua mpira siku zote unatakiwa na uwe na watu wa kuongoza njia ya kupita.
Okay.
Okay, Simba wana watu ambao wanaongoza njia za kupita na sio wa Tanzania.
Ah.
Wapo, yani sio wa Tanzania lakini wanawapitisha Simba.
Wakwambia
Inawezekana viongozi watasifia bwana timu inafanya vizuri, lakini wale viongozi wenyewe na wenyewe wana watu wao ambao wanauliza bwana, hivi mpira wa Algeria labda wanafanya nini na nini?
yeah.
Wanapita njia ipi na ipi? Aha, na si basi tunakuja kupita huko.
Ndio.
Yes. Ndio maana inakuwa rahisi sana Simba kuisumbua hapa ndani. Hapo utawapiga utafanya nini?
Ndio.
Lakini kwenye zile mechi za kimataifa Simba wana network moja kali sana.
Kwa hiyo kinachowasaidia Simba ni network, connection.
Yes. Connection. Simba wana network, alafu wanapendwa pia. Yaani wana nguvu. Mimi naamini wakati huu hata CAF, yaani CAF wenyewe Simba sipokuwepo kwenye makundi kuna kitu kinapungua.
Basi msimu ujao. Ndio.
Yaani washamwamini Simba bwana. Simba wanatuongezea vitu fulani hivi. Kuna kitu wanaongeza
Mimi natamani hiyo connection ambayo wako nayo msimu huu wairudishe kwenye ligi kuu.
kwenye ligi kuu. Mpira wa bongo mambo mengi.
Itapendeza zaidi.
Mpira wa bongo.
Yeah.
Yaani mimi sitashangaa Simba wakitoka tupa tupu.
Ah, tena ya tano ligi kuu.
Yaani wale kwenye ligi ya Bongo.
Eh.
Kwenye ligi ya Bongo viongozi wao wanazidiwa mbali sana.
Kwa hiyo wanatengeneza nje ndani ya Oh.
Hapana, ile ni network ya Mo Dewji nje kimataifa. Ile connection imeitengeneza Mo Dewji.
Sawa sawa. Kwa hiyo
Kwa hiyo na ndio maana Simba wenyewe watakutambia, watakwambia bwana sisi huko kimataifa huko mtugusi, kwa nini? Si wanajua? Yes.
ndio maana wakiwa na
Mo Dewji ana watu wake na cheni yake, ana watu ambao wanajua wanaweza kuisaidia Simba kufanya vizuri kimataifa.
ndio. Mm.
Hapa ndani mpira wa Bongo una vitu vingi, Cosma.
Mm.
Mpira wa Bongo sio quality tu ya wachezaji.
Yeah. Kwani wa Afrika nzima si pia tunaamini hivyo, mpira wa Afrika una mambo mengi sana.
Sasa ukiwa na mambo mengi basi zile kodi za kule uwe na watu pia.
Mm. Mm.
Ndio maana watu kama kina Al Ahly wana watu kule. Kuna watu lazima watafute uwe nao.
Hapo Mwayombo na kuelewa kitu. Nakumbuka mchezo ambao umetokea pale Amani Stadium fainali. Hapo nakuelewa. Connection muhimu.
Sasa
Kuwa na watu muhimu. Kuna kitu nilijifunza kutoka kwa ule mchezo kati ya Simba na Berkane.
Kipi hicho?
Sasa si ndio umesema natakiwa kuwa na connection? Wewe unazungumza na watu.
Aha. Unajua kwanza unajua watu wengi Berkane, unajua kwa nini imekuwa?
Eh. Uh-huh. Eh.
Berkane ina watu ambao wameshacheza mpira. Wydad Casablanca wameongoza Wydad, wameongoza Raja Casablanca.
Wana experience kubwa.
Yes, wameongoza AS FAR, timu kubwa za Morocco tatu hizi.
Ndio.
Raja Casablanca, Wydad Casablanca na Wydad Casablanca.
Mm.
Hizi timu zote zimechukua Champions League. Sasa Berkane ina watu ambao wamesha kupita kwenye hizi timu, ikawachukua, ikawapeleka kwenye ile timu.
Mm.
Sasa utofauti wa wale na sisi, wale hawana unazi.
Mm.
Ni sawa sana kusema ni Azam ile je viongozi labda wa Simba Yanga na Simba na Yanga, halafu watengeneze, yani wasiwe wanaleta ule unazi wa utimu, watengeneze kitu kizuri kiende kwenye timu yao.
Mm. Mm. Mm.
Sasa Berkane wamefanikiwa hilo.
Mm.
Wenzetu, yani sisi Tanzania kinachotuangusha pia ni unazi.
Ndio.
Unazi, yani mtu anaweza kana anafanya kazi Azam afu anawaza zaidi Simba kuliko Azam FC.
Unazi.
Lakini Morocco hapo hivyo.
Yes. Mm.
Yule aliyekuja kuifufua Morocco nafikiri ni rais wa ni makamu wa rais wa CAF wakati huu. Jina linanitoka kidogo, Lugu anakuwa anamjua vizuri.
Ndio. Mm.
Yes, ni makamu wa rais. Yule jamaa ni shabiki wa Raja Casablanca.
Mm.
Lakini hawachekei Raja wakikutana. Anawatandika na ameshatengeneza ufalme. Amechukua kombe la shirikisho mara tatu.
Mm.
Umeona?
Mm.
Ameingia CAF Champions League msimu ujao. Ana msimu unapoanza tu watu wanamtemu kama mmoja ya watu wanaowania ubingwa.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu timu yake ina watu. Piramidi hivyo hivyo.
Yeah.
Piramidi mimi wanachati sana na meneja wao wa timu.
Mm. Ndio.
Anaitwa Fouzi Lekjaa.
Yes, Lekja, yes, Fauzi Lekja huyu mmiliki.
Pyramids.
No, huyu ni wa RS Berkane.
Ah, RS Berkane.
Sasa ukiangalia ile mfano timu kama Piramidi, kuna watu wa Zamalek wengi wanaongoza pale.
Mm. Ndio.
Zamalek Sporting Club ambayo sisi tunaijua ni timu kubwa Afrika, wametoka pale kuanzia meneja nani wote wapo pale.
Ndio.
Lakini wao wakikutana na Zamalek wanamkanda.
Okay. Mm. Mm.
Wanamkanda vilivyo, yani hawacheki naye.
Mm.
Wenzetu wameweka professionalism mbele kwanza, hafu unazi unakuja baadaye.
Ndio, ndio.
Na ndio maana unaona mpira wao unapiga hatua ama wanapata maendeleo makubwa.
Mm. Ndio. Mm.
Siku zote soka halitaki ujanja ujanja. Kwa hiyo hata Simba hiyo network ya nje wanayo ya kufanya vizuri kimataifa, wanayo.
Mm. Okay.
Yes.
Wanayo.
Wengine wafanye nini sasa? Wengine wafanye nini waweze kufikia Simba ilipo?
Aha, kwa timu kama kwa Yanga trending yao ni nzuri.
Nilikuwa na yes, yeah, yes.
Yanga trending yao ni nzuri na waona wanaenda huko.
Mm. Mm.
Wanaenda huko. Japokuwa kuna muda wanajikwaa, hivyo hivyo, ni kawaida kwenye football.
Mm. Mm.
Of course wanaendelea kujifunza.
Mm. Nilikuwa nakuja hapo naona ameniwahi Salumu huku kwamba tukiangalia majirani zao sasa tunazungumza, maana tusiende mbali sana kumtazama sijui uko Berkane na nani. Young Africans ambaye alikuwa nafasi ya 12, nafasi ya 11 ameteremka mpaka nafasi ya 12.
Ndio.
Kuna namna anatakiwa kujifunza kwa Simba, japo wao huwa ni ngumu sana, wanasema hakuna cha kujifunza. Mm.
Au hakuna cha kujifunza kivipi?
Mm.
Yanga ameshajifunza kwa Simba, unajua. Yanga ameshajifunza kwa sababu gani?
Yaani mpaka sasa ameshajifunza. Mm.
Enzi hizo wakati Tanzania tunaamini haiwezekani kufanya vizuri Champions League, Simba aliingia akafanya vizuri, Yanga wakaiga wakaja kufika robo final nao.
Ndio. Mm.
Ina maana wakapata kodi.
Mm.
Kwanza mabadiliko Simba ndio walianzisha.
Mhm.
Yanga wakapiga papo wakabia tunapita sisi tunapita hivi.
Mm.
Kwa hiyo huwezi kusema si Yanga hana cha kujifunza Simba, sio kweli.
Okay.
Ameshajifunza. Yanga ameshajifunza Simba.
Mm. Ndio.
Kuanzia kwenye issue ya mabadiliko amejifunza.
Mm.
Kwa akajua yeye, akajua kumbe hawa Yanga walikosea hapa, Simba walikosea hapa, basi na sisi tunarekebisha hapa tukae sawa.
Mm. Ah, kwa hiyo ndio maana Yanga wakawa kwanza kupita kwenda kucheza fainali.
Hatutengene wakajua nini haya, wametoka hapo.
Eh.
Ukija kwenye michuano hii kimataifa, Wakati Simba anafanya vizuri Champions League kipindi hicho, Yanga si unakumbuka walikuwa wanashiriki hadi kuwapokea watu.
Mm.
Lakini baadaye si wakaacha. Kwa nini?
Yeah.
Wakaona sasa tunapokea tu, sisi tunakuwa washamba Tupambane.
Tunatakiwa tupambane.
Hawa jamaa wanapita kodi ipi? Wakajua 1 2 3, wakatengeneza connection.
Ndio.
Au nao wakapita, wakacheza fainali ya shirikisho. Msimu unaofuatia wakacheza robo fainali kwenye michuano ya CAF Champions League.
Ndio.
Msimu uliopita wameishia makundi. Sasa wanatakiwa wakatae hii roho ya kuishia makundi.
Ndio.
Yes, Simba miaka yote ambayo wameingia, hata kiwa na timu ya kuungaunga kwenye hatua ya robo fainali mkosi. Yaani anakuwa na kikosi kibovu ambacho hapa ndani hapa kieleweki. Na ndio maana watu huwa wanashangaa.
Ndio.
Mbona Simba ikiwa kwenye mechi za kimataifa anakuwa monster? Mbona kama sio yenyewe hivi?
Ehe, ndio tulikuwa tunazungumza hicho sasa.
Kwani
Kwa nini na akifika ndani anafungwa?
Ile
Ni kama Azam. Azam akiwa anakutana na Yanga na Simba. Sio Azam anaenda kukutana kucheza na Mashujaa na Mungu.
Yaani wale wachezaji wa Simba wameshamezeshwa bwana, sisi ni timu ya Champions League ama sisi ni timu ya kimataifa.
Okay.
Tunapoenda kwenye mechi za kimataifa lazima ujitoe. Sifa hiyo Urugu anajua sana mpira wa Ulaya. Mimi ni shabiki wa Liverpool of course.
Yeah.
Liverpool tulidrop sana, tulikuwa tufanye vizuri kwenye ligi, lakini tulikuwa tukiingia Champions League.
Yeah.
Sijui yani Liverpool inachukua UEFA 2005 kwenye ligi inashika sio nafasi ya 6 ya 5 huko.
Ndio. Yeah.
Watu hawaamini. Ikienda kule inakuwa tishio. Hicho kitu hata Chelsea anafanya. Yaani huku kwenye ligi haieleweki, lakini inapokuja mechi zile za kimataifa kwa sababu anajua kuzicheza.
Ndio.
Umeona? Watu wanajua ni jinsi gani ya kucheza. Mfano Arsenal alikuwa anacheza Champions League kwa miaka mingi sana.
Ndio.
Yes. Yes, na Man City walikuwa wanacheza Champions League kwa miaka mingi.
Champion. Yeah.
Hawafiki nusu. Umeona? Liverpool ilikaa miaka misimu kama 9 hivi haijacheza Champions League.
Ndio.
Msimu wake wa kwanza 2017 18 akafika finali. Umeona?
Wakafungwa na
Yes, na tena na timu yake yenyewe ilikuwa inaungaunga. Umeona? Kafika finali kafungwa na Madrid. Umeona? Wakati huo Man City mwenye timu bora kuliko hata Liverpool ametolewa robo.
ametolewa robo na Lyon.
Umeona? Na Lyon ya Ufaransa. Kwa hiyo unapata picha hapo. Lyon ka timu kadogo tu. Tumeenda, tumeenda, tumeenda.
Ndio.
Man City anakuja kuanza kuipata kodi ya kufika finali. Liverpool ameshachukua ubingwa. Yaani Liverpool moja amechukua ubingwa kabla ya Man City. Umeona?
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu yeye anajua kucheza mechi za kimataifa.
Okay.
Anajua tunapita nje, na ndio kitu kinachowabeba Simba. Simba wanajua kucheza mechi za kimataifa na wachezaji wao wenyewe wanajua tunatakiwa tupite katika njia ipi, na ndio maana inakuwa rahisi sana Simba kufanikiwa kwenye mechi hizi za kimataifa kuliko wapinzani wao.
Ndio.
Lakini wapinzani wao wana nafasi ya kuchukua hizi kodi.
Ndio.
Kama Yanga amejifunza, amepata kodi hapo, naamini vile vile Azam naye anaelekea huko.
Azam.
Nimefurahi wakati huu amemleta Florent Ibenge.
Ibenge.
Yes, na kwa nilizo nazo mimi amewaambia wanataka watengeneze heshima shirikisho kwanza.
Ndio.
Wamwige nani? Piramidi na RS Berkane. Wasiwaze ubingwa wa ligi kwanza. Sababu ubingwa wa ligi na mambo makando kando mengi. Kuna timu nyingine zika, yani mpira wa Afrika ilivyo kuchukua.
Ndio.
Ndio maana Piramidi anashindwa kuchukua ligi ya Misri. Sio kwa sababu ana ubora, no, ana ubora mkubwa. Anashindwa kuchukua kwa sababu kuna watu wametengeneza njia zao pale.
Ndio.
Sasa unawaonyeshaje wewe bora? Unaanza kucompete kimataifa huku. Unawatandika, unawatandika. Ukishawatandika huku, mwisho wa siku una uwezo wa kuja kuchukua huku. Kwa hiyo Azam anabidi afocus kwanza shirikisho.
Okay.
Akifanya vizuri pale atakuwa na mvuto. Hasa mwisho wa siku watu wanaona Azam anafika finali shirikisho. Kwa nini huku afiki finali?
Ndio. Kwa nini?
Watu watajiuliza.
Yeah, lazima wajiulize.
Kwa nini achukue bingwa kwenye ligi? Watakuwa watajua mpira wetu una vitu vingi. Ndio kodi aliyofanya Berkane.
Okay.
Berkane yeye hajakaa tu pale, no.
Yeah.
Ameanzisha shirikisho, amewapiga, amewapiga, amechukua ubingwa. Baadaye Morocco wamemwacha mwenyewe tu. Huyo anawapiga tu, anachukua ubingwa bila kufungwa. Sasa ndo soka lilivyo, ama ndo mpira ulivyo. Unatakiwa uwe na target. Ufocus sehemu fulani, unapita njia hii, afu baadaye sasa unakuwa na mawazo ya plan B, hasa ukiwa kwenye ligi ambayo ina watu kama Simba na Yanga.
Ndio.
Mfano mwingine, Mamelodi zamani pale, Mamelodi ni timu kubwa of course, imezaliwa na mwaka mmoja na Kaizer Chiefs.
Ndio.
Lakini kipindi hicho Kaizer Chiefs na Orlando walikuwa wanafanikiwa sana Afrika Kusini. Yes, walikuwa wanatawala mpira wa pale.
Yes.
Watu wakawa wanaamini wanabebwa. Lakini Mamelodi akatulia kimya, akawasoma, akapata kodi.
Hawa nawaingia vipi?
Yes, akapata kodi. Alipoipata ile kodi, hadi leo hii wachezaji walikuwa wanatamani kwenda kucheza Kaizer Chiefs na Orlando, leo hii Mamelodi wao wakimtaka mchezaji wa Kisauzi anatamani kwenda kwao.
Ndio.
Kwa sababu gani? Anajua pale ni the Brazilian, nikienda pale mimi makombe sikosi. Naweza nikaenda Kaizer Chiefs nikakaa miaka 10 sijachukua kombe lolote. Hasa mpira ndio upo hivyo. Yaani inatakiwa unajifunza, unapokosea unajifunza. Ndio kitu ambacho amefanikiwa Simba.
Sasa nani Mwayombo, unamuona Ibenge anakwenda kuifikisha sehemu ya ahadi Azam FC?
Na Kwa mipango ambayo ipo Chamazi Complex, Kwa nguvu aliyokuja nayo Florent Ibenge, kwa ushauri na ushawishi alionao, Azam watafika.
Yes.
Wawe wavumilivu. Yaani wamwachie ile timu ile iwe project yake.
Kwa hiyo
Huku kwa shirikisho ni rahisi sana timu za Tanzania kuchukua shirikisho kuliko Champions League.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu huku shirikisho mara nyingi zinakuwa timu za kawaida zipo. Champions League kuna wanaume, ndio maana unaona hata wale kina USM Alger wanachukua huku shirikisho, akiingia klabu bingwa unakuta robo finali au makundi anaondoka. Kwa sababu gani?
Ndio.
Kule kuna watu wenye msuli wa pesa, kuna timu ambazo zina wachezaji bora. Yaani ukikutana nayo tunajua huyu kanizidi. Lakini huku shirikisho unaweza kuona labda Simba amekutana na Stellenbosch, sijui amekutana na hizi timu sijui Sfaxien nini, ni timu nzuri lakini unakuta hazijamwacha sana Simba kwa kuzifunga unaweza.
Ndio.
Lakini Champions League unacheza robo final na Al Ahly, moja kwa moja unajua uchomoki. Yeah.
Tunategemea pia Singida Black Stars pengine msimu ujao chini ya kocha Gamondi kuwaona kwenye renki ya CAF.
Yeah, natamani iwe hivyo kwa sababu wanafanya usajili mzuri. Nimeona msajili mtu kama Jarju yule pale ametoka, ameshapita kupita Al Hilal Omdurman, moja ya viungo washambuliaji wakali sana kutoka Gambia.
Al Hilal, yes. Ndio.
Kwa kama unaweza kumleta mchezaji kama yule kwenye ligi yako, basi yes, Oso Mwaku, yes, mfungaji bora wa ligi kuu ya Kongo msimu uliopita, ambaye hata Azam pia ulimuulizia Ibenge alipiga simu pale kabla hawajaenda kumchukua yule
Ndio. No.
yule mfungaji bora wa Senegal. Yes, mwanzo walitaka kumsaini wao.
Okay.
Sasa kwa unapata picha hapo kuona ni timu ambayo inasajili wachezaji wakubwa. Kama unasajili wachezaji wakubwa, Singida wana connection, watafanikiwa.
Okay.
Ila waache unazi tu basi, watafanikiwa.
Wache unazi gani sasa huo?
Unazi tu.
Sasa Yanga nini waache na nini wakifanye hasa kwa msimu huu wanaokwenda kushiriki klabu bingwa 2025 na 26?
Waache kucheza Yanga waache kucheza kwa mazoea. Msimu uliopita kilichowaponza Yanga Champions League ni mazoea. Nakumbuka wakati kundi linapangwa, mimi nilizungumza hapa hapa Bwigane TV nikasema bwana, Yanga wamepangwa kundi gumu sana.
Ni kweli nakumbuka.
Na nikasema Yanga ni timu ndogo kwenye hilo kundi. Yes, kuliko timu yoyote. Watu walitukana sana. Oh, hujui, sijui nini, nini. Yaani wanafikiri labda Yanga inavyozionea hizi timu za hapa ndani ni sawa na kufanya vizuri kule.
Ni sawa utakavyokwenda klabu bingwa.
Na ndio maana tunawapa mfano Man City. Alikuwa na kikosi bora kuliko Liverpool, lakini Liverpool alienda kuchukua UEFA kabla yake kwa sababu anajua jinsi ya kucheza. Michuano ya kimataifa inahitaji heshima. Yaani Yanga walikuja kureact wameshapotea.
Ndio.
Wakati kundi limepangwa wakawa wanajua Al Hilal timu ya kawaida. Wanasahau ni timu ambayo kila wakutana nayo inawakanda. Wao wanacheza mpira mzuri, yenyewe inafunga magoli. MC Alger wana uzoefu, wana Champions League inatoka Uarabuni, wanawazidi bajeti. Yes, wana kikosi bora kuliko wao. Yaani wanasahau hivyo vitu vyote. Yaani unaanza kuangalia vikosi vile. Mchezaji mmoja mmoja, mbona jamaa wanatuzidi? Wao wanasema Mazembe ana ubingwa mara 5 wa Afrika. Ni timu yenye uzoefu na mpira wa Afrika. Unaichukuliaje poa?
Ndio.
Sasa msimu uliopita kichwa ponza ni kuzichukulia poa hizi timu.
Okay.
Baadaye wakapigwa mechi 3 mfululizo, wakawa hawana plan B. Msimu huu wasiwe na maneno mengi. Champions League Cosma.
Unajua nakumbuka usemi wako ulisema Young Africans anakwenda kufungwa mechi tatu zote za mwanzo.
Ni sahihi, yani Ndio
Nimekumbuka kitu kama hicho. Uliangalia nini zaidi?
Mimi niliona Yanga wanashinda nje ya uwanja. Yanga wanashinda nje ya uwanja kuliko ndani ya uwanja.
Yeah.
Kwa sababu Champions League haihitaji mpira mzuri. Champions League inahitaji uweke mpira nyavuni. Yes. Unaweza ukacheza mpira mzuri ukapotea.
Ndio. Inahitaji mtaji mpira matokeo.
Yeah. Mpira wa matokeo. Sasa mimi nikaa nashangaa hii Yanga jeuri wanaitoa wapi? Yaani draw inapangwa mnashangilia. Yaani mnashangilia. Mna bingwa mara 5.
Kwambia tulikuwa tunamtaka Mamelodi Sundowns ambaye ameenda kucheza fainali.
Yes, yes. Mna bingwa mara 5. Mna bingwa mara 5 kwenye kundi lenu. Yes. Mna mtu ambaye ameshawahi kucheza finali zaidi ya moja Al Hilal kwenye kundi lenu. Mna MC Alger ambaye ameshawahi kuchukua ubingwa. Nyinyi hata nusu mje kufika, mnawachukulia poa wale. Ndio heshima walifundishwa. Mimi naamini ile kodi ya mwaka jana ni funzo tosha.
Wamepata funzo kubwa sana.
Yes. Mechi za kimataifa hutakiwi uongee sana. Hizi mechi za ndani watambe.
Na unajua mechi ambayo iliwapa matumaini sana ile walioenda kushinda dhidi ya Ibenge Al Hilal kule. Wakaona hapa, unajua engineer nilinukuu usemi wake, tutashinda, tutafuzu tukiwa hapa hapa Benjamin Mkapa. Hapo ndo naamini kwamba unasema kwamba Yanga inashinda nje ya uwanja, si ndio?
Sasa yes, sasa hayo maneno huu msimu mpya wayaache. Msimu mpya wanapoenda kwenye michuano hii mikubwa wacheze mpira, wasiwe na maneno mengi.
Ndio.
Unaweza kuwa na maneno mengi sana mpira, hata uongee sana ufanikiwi.
Ndio.
Yes. Yes, nakumbuka mwanzoni kabisa Simba ya Manara walikuwa hivyo, walikuwa wanaongea sana.
Lakini kama uangalia Simba kwenye mechi za kimataifa kidogo imebadilika, yale maneno yamepungua, wanakuwa na mheshimu.
Mm. Yes. Mm. Simba ya Manara ilikuwa ina mafanikio ndani ya ligi kuu.
Ndio ilikuwa na mafanikio ndani ya ligi kuu, lakini walikuwa wakiongea sana kimataifa, wakikutana na watu wanakula 5.
Mm. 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 Si ndio maana nakwambia.
Mwisho wa siku heshima wakaipata.
Yeah. Mm.
Baadaye wakatulia.
Mm.
Mechi za kimataifa hazihitaji uongee sana, kwa sababu unaweza kukutana labda na Al Ahly.
Okay.
Al Ahly wewe unavyocheza naye tu huna uhakika wa kumfunga.
Mm.
Esperance unavyokutana naye huna uhakika kama namfunga yule, kwa sababu anakuzidi uzoefu, anakuzidi wachezaji bora, kwa kila kitu anakuzidi.
Mm. Ndio.
Unaweza kumpiga hata 2 bila hapa, labda ndio robo finali, unaenda nyumbani kwake, atatumia nguvu ya mashabiki wake, atatumia uzoefu wake Afrika na kupiga 4 bila napita.
Mm. Okay. Mm.
Mpira upo hivyo. Mpira unatakiwa umheshimu kila mtu aliyopo mbele yako, Cosma.
Mm. Ndio.
Si ni sawa sana wewe kazini, mheshimu mtu yoyote.
Mm.
Unamwona kijana pale ametulia, yani hata kama wewe umetangulia kwenye kazi hii ya media, lakini lazima yule atachokuambia umsikilize.
Mm. Mm. Of course.
Na football ipo hivyo, nidhamu, nidhamu, nidhamu.
Mm.
Ukiwa na nidhamu, timu yoyote ile inafanikiwa. Mimi nafikiri nimemaliza,
Mm.
Mwayombo, kabla
nimwacheke.
Ndio.
hujaondoka Mwayombo, nataka nikuulize swali.
Ni
Kwa maana hiyo, kwa hizi rank sasa, Simba wataanzia hatua za awali au wataanzia hatua ipi, na Yanga pia itakuwaje?
Eh.
Simba wanaanzia hatua ya awali. Yaani ni timu mbili tu ambazo hazianzia hatua ya awali.
Ndio.
Ndio.
Ni Mamelodi Sundowns na Al Ahly Sporting Club.
Na
Hawa wengine wote unaowajua wewe,
Hadi bingwa
kwa hiyo wawili tu ambao wako, ina maana hata na tunazungumza bingwa wa shirikisho naye anaanza.
wote anaanzia hatua za awali, Piramidi, bingwa CAF Champions, yani wote ni timu mbili tu ndio zitawasubiri kule mbele.
Mm. Ah, okay.
Lakini hao wengine wote lazima wacheze mechi za mtoano.
Mm. Mm.
Papa Yanga ameshinda Mamelodi.
Baada ya hapo
Mm.
Mamelodi huyu hapa nani?
Mbona kama ni kipengele hivi?
Hakuna kipengele, zile timu za awali wanazipiga tu.
Eh.
Sio unakutana na timu kutoka Djibouti, huko unakutana na timu kutoka wapi.
Mm. Unakutana kutoka nani? Burundi.
Unawapiga tu.
Baada ya hapo Mamelodi wao.
Vitalo. Vitalo.
Tena unaweza kumwambia bwana, sikilizeni nyinyi, mimi sitaki kuja kwenu.
Eh. Eh.
Njooni mcheze mechi zote hapa.
Na wanakubaliki.
Wanakuja unawaambia mimi nawalaza hapa, laleni, mimi nawapiga 6 hapa basi.
Wanakuja tu wanacheza. Mm.